Vibe kama lote kwa mashabiki ilikuwa kama utani na ilikuwa kama tetesi, lakini hatimaye wameweza kupatikana raia wa Kongomani, yani CEDRIC BAKAMBU. Ilikuwaga kama tetesi ya utani, lakini hatimaye Mohamed Dewji baada ya kuweza kuweka bilioni 25, unaambiwaje usajili wa msimu huu, usajili wa mwaka huu kwa upande wa kikosi cha Simba Wekundu wa Msimbazi, huenda kutakuwa hakuna timu ambayo itaweza kuwa imefanya usajili wa fedha ya hali ya juu zaidi ya kikosi cha Simba Wekundu wa Msimbazi. Ifahamike upande wa pili kikosi cha Yanga wanajangwani wameweza kuweka bilioni 20, GSM akaweza kuiweka on point katika upande mzima wa usajili, lakini Mohamed Dewji ameamua kufanya kufuru kwa bilioni 25 na mchezaji ambaye kwa msimu uliopita kulikuwa kidogo na tetesi kubwa sana za kuweza kumnasa saini ya mchezaji huyu. Tunafahamu uwezo wake, lakini pia niweze kuelezea short info, short profile kuhusu CEDRIC BAKAMBU. Huyu ni raia wa Kongo na alishawahi kuchezea katika klabu ya FC Barcelona ifahamike, lakini pia kwa upande mwingine ameamua kutaka kuja kustaafu soka lake katika bara la Afrika. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda katika kivutio cha East Africa katika ligi ambayo inazidi kufanya vizuri ni NBC League na ni ligi ya Tanzania. Basi unaambiwaje kwa upande mwingine Wekundu wa Msimbazi, yani uzi wa Wekundu wa Msimbazi, Simba Sunderland ya Bongo imeweza kumvutia kwa hali ya juu. Tunafahamu alisha kuchezea Sevilla, lakini pia ni moja ya mchezaji nambari moja ambaye panga pangua kwenye kikosi cha Kongo. Ukisikia yule ambaye anamfanya Fiston Kalala Mayele anakuwa bench katika striking force, basi si mwingine ni CEDRIC BAKAMBU. Huenda kwa upande mwingine nikazidi kuwasifu ile scouting ya wachezaji wa kikosi cha Simba kuna Msimbazi kwamba kwa huyu mchezaji basi ameramba dume. Yaani ukisikia karata dume basi ni kwa CEDRIC BAKAMBU. Ilikuwa ni kama tetesi tu ya usajili kwa upande wa msimu uliopita, lakini hatimaye ukisikia deal done, yani deal iko on point kabisa kuweza kumsaini CEDRIC BAKAMBU, na mpaka muda huu wakala wa CEDRIC BAKAMBU yupo kwenye mazungumzo ya hali ya juu, mazungumzo ya kuweza kumalizia yale maelezo ambayo huenda kwa upande mwingine haijafahamika kwamba je, anaweza kusaini miaka miwili au mitatu, lakini moja mchezaji ambaye tunafahamu profile yake alisha kucheza katika timu ya Olympique Marseille ya Ufaransa ambayo inazidi kufanya vizuri sana, lakini pia ni timu ambayo ina historia kubwa sana UEFA, lakini pia na hata katika ligi ya Ufaransa, yani Olympique Marseille sidhani kama ni timu ambayo huenda ni ya kuweza kuibeza. Kwa hiyo kwa upande mwingine, japokuwa watu wengi wameweza kujaji kuhusu upande mzima wa umri wa CEDRIC BAKAMBU kwamba kwa nini aje kuamua kumalizia upande mzima wa soka lake katika nchi ya Tanzania, lakini pia huenda ikawa nafasi pia nyingine ambayo huenda kwa uwezo wake bado kawa uko pale pale. Yaani ukiachana kwamba umri ni kweli umeenda kwa CEDRIC BAKAMBU, lakini bado uwezo anao, lakini pia ile influence na striking force ambayo anazidi kuionyesha bado unaweza kusema kwamba CEDRIC BAKAMBU kati ya kikosi cha Simba Wekundu wa Msimbazi anahitajika kwa 100% sana, kwa kuwa tunafahamu madhaifu ya Simba katika upande mzima kuweza kumpata striker ambaye mwenye uzoefu, lakini pia kuna mashindano ya Super League ambayo huenda akawa ni mashindano makubwa sana kwa upande wa Simba, lakini pia bila kusahau klabu bingwa ni mashindano ambayo yanahitaji watu ambao wana uzoefu wa hali ya juu. Lakini kwa upande wa CEDRIC BAKAMBU, kama atakuwa ameweza kufanikisha deal nzima kuweza kutoa katika ardhi ya Tanzania, basi atakuwa ni mchezaji wa kwanza mwenye kulipwa pesa nyingi sana. Na nikujuze tu kama CEDRIC BAKAMBU makubaliano yatazidi kuwa ni mazuri sana kwa upande Mohamed Dewji, lakini pia na wakala ambaye anahusika na upande mzima kuweza kummiliki CEDRIC BAKAMBU, unaambiwa atakuwa ni mchezaji mwenye kuhimili moja zaidi ya hata zaidi ya milioni 50 mshahara wake kwa mwezi. Japokuwa unaambiwaje kwa upande mwingine Luis Miquissone kama ataweza kufanikishwa kuweza kurudi katika kikosi cha Simba kuna Msimbazi, basi huenda atakuwa anachuana na CEDRIC BAKAMBU katika upande mzima wa mshahara. Sidhani, lakini pia huenda kwa upande mwingine kama ataweza kufanikisha yale malengo ya scouting ya wachezaji kuanzia ile plan ambayo ameweza kuitengeneza kikosi cha Simba ni kuweza kumnasa Luis Miquissone back again tena, lakini pia kuweza kumkamata Makabi Lilepo ni moja pia wachezaji ambao inasemekana kwamba ni moja ya mipango kazi ya kikosi cha Simba, yani wakina Willy Essomba Onana ni moja pia wachezaji ambao wanahitajika katika kikosi cha Simba, lakini yule wa msingi, lakini pia na ukisikia mchezaji ambaye ni wa maana, yani ukisikia surprise ambayo inazidi kutangazwa, lakini pia inatarajiwa, basi si mwingine ni CEDRIC BAKAMBU ambaye huenda anatarajiwa kwa 100% sana kuweza kuja kwenye klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi, na huenda akaja kuwa mchezaji ambaye mwenye kuvunja rekodi ya kuweza kulipwa mshahara mwingi, lakini pia hata usajili wake huenda ukachukua zaidi ya mamilioni au pia hata kuweza kuingia katika bilioni point ya kuweza kutangaza usajili wake. Basi cha msingi ambacho pia ningependa uweze kufanya ni kuweza kushow love, kusubscribe, kulike na kucomment katika channel ya Hatuboy Media. Naitwa King Misha Slaman Talent and this is how we do. CEDRIC BAKAMBU katika uzi wa Wekundu wa Msimbazi, yani Sunderland ya Bongo. Hatimaye Mohamed Dewji ameamua kufanya kufuru, na ukisikia kwamba amelihitaji kombe la NBC League au pia amelitaji kombe la klabu bingwa au Super League basi ndani ya msimu huu 2023.